Na wale hata wanapeleka factory zingine wamepata hii habari, wako na wasiwasi.
Wamiliki na wafugaji wa punda huko Lodwar, kaunti ya Turkana, wamepinga hatua ya serikali ya kutaka kufungua tena vichinjio vya punda. Cheboit Emmanuel anatuarifu zaidi.
Wafugaji wa punda katika kaunti ya Turkana wamejitokeza kupinga mpango wa waziri wa kilimo Mithika Linturi kutangaza kuwa wizara yake huenda ikahalalisha na kufungua vichinjio vya punda nchini vilivyoko Naivasha, Lodwar, Machakos na Baringo kama njia mojawapo ya kuleta ajira kwa vijana.
Ningependa Kenya ijue kuwa, Wanakenya wote wajue kuwa punda kwa Mturkana ni gari, inabeba kuni, inachota maji, inabeba watoto hospitalini, wazee inawabeba. Kwa hivyo wakati punda wanaisha, inamaanisha wasichana wetu hawataenda shule.
Wakiongea na wanahabari, viongozi wa muungano wa baraza la wazee Turkana wanasema hatua ya kufufua vichinjio hivyo itachangia uhalifu.
Tunalaani vitu ambayo ziendelee. Tunataka punda, mambo ya punda isimame. Wale imesemekana watu wa Baringo majirani yetu pande ile tulikuwa na sisi huko. Anataka factory ifungulie vijana wapata kazi. Hiyo ni hongo. Ninakubaliana kwamba kama unataka kuajiri vijana, patia kijana miti pande Kenya mzima. Hiyo ndio kazi inasaidia vijana, sio kufunga factory ya punda.
Kaunti ya Turkana liko na kichinjio kimoja cha punda kwa jina Silza ambacho kabla ya kufungwa punda 100 walikuwa wanachinjwa kwa siku, idadi ambayo wazee wanadai ni ya juu mno, na ikiendelea hivyo punda watatokomea nchini. Aliyekuwa waziri wa kilimo Peter Munya ndiye alikuwa ameamrisha vichinjio vyote vya punda nchini vifungwe miaka miwili iliyopita baada ya makundi ya wafugaji kulalamika kuwa biashara hiyo imekuwa ikiwakosesha usingizi, kwani wezi walikuwa wakiiba punda, kuchuna ngozi na kuuza.
Yale maagizo iliwekwa na ile waziri ya kwanza ilitangulia, ibaki vile ilikuwepo.
Ngozi ya punda hutumika kuunda dawa iitwayo Ejiao, dawa ambayo inaaminika huko Uchina kuwa ina uwezo wa kuzuia uzee na kuongeza nguvu za kiume.
Na ningependa kujulisha Waziri Linturi ambaye yeye ndiye anayesimamia mambo ya kilimo, ajue kuwa Kenya saa hizi katika East Africa ndio iko na idadi ndogo sana ya punda.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, Lodwar, kaunti ya Turkana.
Ongezeko